Ya Kitui Enoch Kiio Wambua analalamikia hatua ya serikali kumwondolea maafisa wake wa ulinzi bila sababu yoyote. Akizungumza katika hafla ya maombi Kitui Magharibi, seneta huyo ameelezea kusikitishwa kwake na jinsi maafisa wake wa kumlinda wameondolewa, akisisitiza haja ya kurejeshewa usalama wake kama naibu kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti. Aidha, ameweka wazi kuwa ataendelea kumuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwania urais mwaka wa 2027. Msimamo wa seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kiio Wambua na viongozi wa upinzani dhidi ya serikali ya kitaifa unaonekana kumweka matatani. Seneta huyo akilalamikia kuondolewa kwa maafisa wake wa ulinzi na serikali ya kitaifa na kukashifu hatua hiyo, akisema kuwa sio vema kuondolea afisi ya naibu wa kiongozi walio wachache katika bunge la Seneti ulinzi wake.
Si yangu mimi kama Enoch Wambua, ni security imepeanwa kwa ofisi ambayo mimi nimekalia. Today I am holding that office, tomorrow I will not be holding that office. So the extent that I am holding that office, then if that office is entitled to security, hiyo ofisi ikae na security yake. Nikitoka kwa ofisi, bas, watatoa security. But for as long as I am the deputy minority leader of the Senate of the Republic of Kenya, that office is entitled to the security that is attached to it. Hiyo tu. Na me, I don't make it an issue. They can take the security. Mimi, security yangu, watu wawili. Mwanzo ni Mungu, ya pili ni watu wa kaunti ya Kitui. Hiyo inanitosha. Lakini ofisi, wapee ofisi ile security yake. And if they think they are going to intimidate me by removing security, then they have touched the wrong number.
We shall continue to speak truth to power. At whatever cost, we shall not be intimidated.
Wambua akidokezea kuwa kamwe hatatishika na ataendelea kuunga mkono kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka mkono katika azma yake ya urais mwaka 2027 na kudokeza kwamba Rais William Ruto atahudumu kwa muhula mmoja.
Lakini sisi watu wa Mwingi, watu wa Kitui, tunajua ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Rais wa Jamhuri ya Kenya anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi watu wa Mwingi, sisi watu wa Kitui tumesimama imara chini ya mwavuli wa Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper Patriotic Front. Jipigeni makofi.
Aidha, ameshinikiza serikali ya kitaifa kurejesha usalama kwa watu wa eneo la Mutha Kitui Kusini uliozorota baada ya kuvamiwa mara kwa mara na wafugaji wa ngamia kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, wengi wao wakilazimika kukwepa makazi yao.
As the President of the Republic of Kenya, return peace to my people in Mutha. Mimi sasa siongei na DCC tena, siongei na ACC tena, siongei na county commissioner tena. Hawa watu wametuangusha. They have failed our people. And I stand in Mwingi kuambia President William Ruto, watu wa Mutha wako na haki ya kuishi kwa amani manyumbani mwao. Talk to your regional commissioner. Talk to your county commissioner. Rudisha amani kwa watu wetu wa Mutha.
Haya yanajitokeza wakati ambao kaunti hiyo inatarajiwa kuandaa sherehe za Mashujaa ambapo rais ataongoza hafla hiyo.